Icha nina museni. Amba ino. Icha na nyumba hii.
Ndetrakho indebe ndala.
Amba ino oche kunyumba ila mbali.
Efwana yaba enguni.
Icha. Isaba mwamera inyumba hii.
Yenyekhana inyumba yene ibane mulaseko.
Kandi khulase mukhana ula yetse nekhulase.
Olola bwefwana ndakhachila khuyasamile makombo.
Kwaomanga cha enekwa nikhuoma enekwa. Kwaoma cha enekwa.
Yani liloba lye mumukunda.
Nilio imbala.
So
Ne machi sikachukhwakhomo ta.
Ndina. Machi kasunduyenge basolanga
the dysfunction here is just on another level.
Sikila yene aratu. Yene aratu.
This house that was given as a gift to Noah has had very little support. Okay, very little acceptance, but at least it's here, and
Emberesia sana.
Nakhuberesia mwekhule lino nje limoni yabenyeka.
Emberesia zaidi. Obolera papa wuwo sonyola khulekha.
Kamukholelanga kario.
We need to get somebody to do it again,
Namanya sende nakharano ndachira.
to do another layer,
Wanikira abandu limani nochaka khuria napeana muliango kwanje kufungwa.
Ndiyo
so that he can move here. Okay. We tried to get him to the senior home. He cannot go. And the solution is to just get this
Obolakho mbwene papa.
Wichusani mchesi wabwibacha olusungu.
guy to jail. And I am personally going to make sure that it happens. When we try to get him to a senior home, because we have a senior residence for people like him, he says he can't leave because when I leave, he will take over the land. And I won't have peace wherever I am. So at least let the dust settle down, then I will go. And his sentiments are, they make sense to everybody else except me. So, Baba, nyumba ndio hii. And of course, before I forget, thank you so much, a Little Lamb, for the gift that was used in part to construct this house. Okay, so unasemaje kuhusu hii nyumba ambayo ni zawadi Mungu amekupatia?
Hiyo ni zawadi.
Zawadi kubwa.
Mimi napeana asante, hata kama hakuna chakula, chakula nitakulia ndani, lakini najua ni Mungu.
He says, this is a big gift. He says, thank you. Even if I don't have food to eat from here, I know that it's God. Okay. Sasa umeamua namna gani mambo ya kukupeleka kule kwa nyumba ya wazee ambayo nilikuambia natakana nikupeleke uishi huko, utibiwe, upewe chakula, upendwe, uoshwe, uvishwe, unyweshwe, ufanyiwe kila kitu jema.
Hatujakaa together ndio, na mimi nangojanga kidogo, nitapeana ripoti.
Okay. He says, I'll give you the report about that.
Yena papa ebasket khumwere
So, yeah, we are having a basket, but now, yeah,
khulekhe khumwera khusorera huku.
we cannot give him his basket here. Sasa kuna chakula, lakini hatuwezi tukaweka hapa. Tutapea huyo mama. Si vile tulimwachia wakati huo alilisha wewe ama hakulisha wewe huyu mama?
Siku gani?
Tulimpea tu unga mfuko moja. Si alipikia wewe ugali?
Oh, unga, yeah, unga mfuko moja. Haikuwa basket, ilikuwa unga mfuko moja.
Ilikuwa tu moja, ilikuwa tu mfuko moja.
Okay.
Yeah.
Si alipikia wewe ugali ama hakupikia wewe ugali?
Sasa
Oh, ati hiyo siku tu.
Elezea.
Kulala hapa, huyu kijana alimfukuza akalala huko sasa hiyo ugali.
Mama anasema hakuwahi mpea, hawezi danganya.
Okay. Okay. So that night the guy chased him away, so she couldn't find him, so she never delivered that food.
Sina kwali khukali khundanganya ifwe khwalala
Papa huyu mwenye alirudia shamba, yeye ndiye alimleta na baba alilala hapa.
jioni hiyo.
Hakufukuzwako. Hakuna chakula yenye mliletea baba. Mimi ndio nilienda kununua ugali kwa Spotini na pesa yangu nikaleta.
Sawa, lekha kave mbwang'ana.
Sasa ndio huyu na gari yake hapa anakuambia tu kweli. Ati mimi nilifukuza akalala nje na babangu alilala hapa.
Sawa, lekha ise khuvolanga khuvolanga litukhu lyene yayengela tsa khucha inaya
He really abuses this old man.
Okucha inaya mbwe.
maini
Papa siachako inaya ta, papa yalita mukitini. Mu nyumba imukhana.
basi sawa, lekha
Guys, this is beyond pain.
kave mbwang'ana.
Mulomo sana.
It's beyond painful to be, just see that.
Hata tuongee
Oh.
Kwa hivyo mimi bado nashikilia, wewe ni baba yangu. Mimi nitachukua wewe.
Mimi napenda watoto, napenda
Mimi nitachukua wewe daddy, utateseka hiyo, sawa? Ona vile umepigwa. Mimi nitachukua wewe, nitalinda wewe, nitalisha wewe.
Mungu atakuwa mwema, Mungu atakuwa mwema.
Twende na wewe saa hii. Mimi niko na makao.
Nimesikia vile unasema.
Niko na makao. Usikatalie hapa kwa sababu ya shamba na uteseke hivyo daddy. Si vizuri.
Wacha nipumzike kidogo. Oh, nipee kidogo, nisaidie sadaka mkutano.
Ive isa ino.
Papa. Itukula swako na imu. Magani samsabira chingu asubuhi. Mimi ndio nilikuwa navulia yeye manguo asubuhi kama amelala hapa.
Banarera malala nakhureva
Na huyu anasema hakulala hapa, atalala nje. Yeye kumletea ugali hapa. Mimi ndio nilitumia pesa yangu kaenda kununua Spotini ugali na nyama na sukuma nikamletea hapa. Akiwa na huyu jamaa vile alimleta na gari.
Okay.
Unaona boy? Watu wengine wanamchukuanga makosa, lakini mimi sinanga makosa na mtu. Muulize.
Lakini yeye
Muulize, muulize.
Because Julius, we met him eating, and the old man hasn't eaten anything.
No. Let me tell you one thing. Muulize, hajakulako kutoka asubuhi vile mimi niko hivi. Nani aleta hiyo kideri? Si ni mimi mwenye nimenunua na pesa yangu. Na mimi hiyo ikuwa nimekula. Ndio hii nini donuts nimenunua hapo. Donuts ngapi? Mbili. Hata nijamaliza.
Kava chili mukaratasi chine mana.
Hey, this guy. And so we will engage some guys to help us redo the walls, and so that they to seal off the halls and smoothen the walls. At least the door is lockable. And so we will buy him bedding and everything he needs to be here temporarily as we look for ways of taking him to the senior home, because ultimately that is where he will be, to be at peace and away from his devil. Okay, wacha niingie hapo kwa nyumba nione. So this is where he lives. This is his house. It's big and we couldn't repair this. It's just too badly off. And this is where he sleeps. Apparently this is where he is sexually abused. And it's beyond painful. It's just beyond painful, guys. And so the house, at least we have built him something. And I'm grateful that that's the case. And so
Nesi ucha khwevwakho nesi.
Kinya kwa ipesa. Sindamanya bikumbibwa.
Tawe, ebindu biliyo
we are giving her
Kata nimbula khandi mukende bali nakhubakalia
witsa wete
the basket to
bakhakhubira ndakhubira.
cook for him. He's making noise because he wants, oh, enda nayo, enda nayo. He wants to be the one to be, he wants to be given that so that he can sell it.
Baba kondara mukatara papa. Papa kona mu nyumba yi. We baba ni jamfu kwa mrende.
Ebindu byenebyo bili mbwena mama munde?
Wakabalie.
Papa munde.
Papa Ng'ana, ebyokhulia bibyo oebwe biche mulayi.
And guys, sometimes it's so hard to help people because families are just...
Hey.
And you can feel very bad because you know your motive and because you know exactly where the solution is. But as human beings, we are always limited by the will of the people. You can want to bless somebody, help somebody, lift them up. But that will only happen if they are willing to be helped. You can't force anybody to be assisted. And so we are leaving this place a bit frustrated because the old man who is being abused by his son is not willing to cooperate. Is not willing to help us to help him. And as it is, we have engaged the police, but he still protects his son. He says, "My son is innocent, my son is good." But he says that, as he says that, you can see the marks on his ears, on his head. In fact, the day we left, he beat him up and he went to sleep somewhere else. The old man says, "No, my son loves me." I think it's a psychological thing where you, I don't know how it's called, but you tend to love people who abuse you. It's just so hard to fathom that.